Nitaongea kwa mada moja. Mada ni moja, nitaongea ni kuhusu bipartisan.
Correct. It is dying.
Mr. Speaker,
Ken, order, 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 order.
I want to address our competitors. Mr. Speaker, wakati wenzetu walikosa kuridhia ushindi wa William Samoei Ruto, na wao wakasema kwamba wako na uwezo wa kumtoa rais kwenye mamlaka, na huyo kiongozi wao akawaahidi kwamba wakutanie pale mahali ambapo wataandamana moja kwa moja waende watoe rais kwenye State House.
Watu wa Azimio in short.
Mr. Speaker, nataka niwazungumzie tuelewane vizuri. Baada ya hapo, vijana ambao waliwekwa kwenye barabara kila wakati na masufuria na vijiko kwenye vichwa, Mr. Speaker, wakiwaambiwa kwamba wanaenda kutoa rais kwenye ikulu, Mr. Speaker.
Order, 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 my friend.
Mr. Speaker, tunataka tuelewane vizuri.
Si walivaa sufuria.
Wao wakaambiwa kwamba wanaenda kuzungumzia, wanataka gharama ya maisha irudi chini, Mr. Speaker, na haswa ugali, Mr. Speaker. Na tukawaambia kwamba wacheni kupoteza maisha yenu kwa mambo ambayo haistahili, Mr. Speaker. Tukafukuzwa, tukaambiwa kwamba hayo mambo si ya haki, Mr. Speaker. Tuelewane vizuri. Baada ya hapo, kuna vijana ambao wamepoteza maisha yao. Kuna vijana wakati huu tukiongea ni walemavu. Wakati huu tukiongea kuna wamama ambao ni wajane wameachwa na mabwana zao kwa sababu ya maandamano, Mr. Speaker. Tuelewane vizuri vizuri, Mr. Speaker. Baada ya hapo wakaenda kwenye mazungumzo, Mr. Speaker. Tukaona Kalonzo Musyoka akachukuliwa na Ichung'wah, Mr. Speaker. Tukiongea wakati huu Kalonzo Musyoka ameweka milioni 4 kwenye mfuko, Mr. Speaker. Iko kwa akaunti yake imenyamaza. Wakati huu tukikaa, alikuwa anapewa 50,000, alikuwa anapewa 50,000 kama chairman, akakaa kwa vikao mara 80, 80 times.
Order, order, members, we carry on.
80 times 50,000, Mr. Speaker, that is 4 million, Mr. Speaker. We have the budget with us, Mr. Speaker.
Manage your time.
Wakaenda kwa mazungumzo na wakatuambia kwamba mazungumzo watazungumzia kuhusu mwananchi wa kawaida. Huyu mwananchi wa kawaida apate chakula. Huyu mwananchi wa kawaida mafuta ishuke bei. Mwananchi wa kawaida unga ipungue bei. Itoke 250 ifike shilingi 50, Mr. Speaker. Tukawauliza, ule mkulima mwenye anaspend pesa yake akipanda mahindi, Mr. Speaker, akuja kuletea mahindi Nairobi akuzia shilingi 50, Mr. Speaker. Tuzungumzane ukweli na tuelewane vizuri. I am addressing the people of Kenya, Mr. Speaker. Baada ya hapo mazungumzo yamekaa, ripoti imetolewa, Mr. Speaker. Gharama ya maisha hakuna chochote, hakuna kitu chochote na kuzungumzia kuhusu server. I'm asking them, Mr. Speaker, when are they going to open the server tujue mshindi nani? Mr. Speaker, ni nani ambao wanakuwa blackmailed in this country? Wakati tunawaambia kwamba huyu kiongozi wa upinzani is a blackmail, ni mtapeli, ni mtu ambaye anazungumzia mwananchi wa kawaida. At the end of the day, Mr. Speaker, anatoka anakimbia naenda, Mr. Speaker. Tuelewane vizuri, Mr. Speaker. Nataka niulize, najua our competitors wako hapa, wakuja watuelezee, Mr. Speaker, watuelezee ni siku gani ambao server itafunguliwa, ni wakati gani gharama ya maisha itarudi chini. Mr. Speaker, William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya aliambia Wakenya kwamba yeye ana mpangilio wa kushusha bei na gharama ya maisha, Mr. Speaker. Wao wakasema kwamba wako na suluhisho ya gharama ya maisha. And William Samoei Ruto was telling them, we have a good plan for the people of Kenya, we have a good plan for the economy of this country, Mr.
Order, just a minute. Order, order, order.
Speaker.
Okanga, order, order.
Tunataka tuelewane, Mr. Speaker.
Just a minute. Okanga, order, order. What is your point of order?
Mr. Speaker, point of order kwa MCA mwenye ambaye hajulikani mahali yako. Point of order yangu ni hii. Mr. Speaker, huyu jamaa ametumia matamshi mbaya. Amesema ati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtapeli. Na mimi Mr. Speaker nataka kuinform huyu jamaa.
Yeah. Order, order. Wait, nyamaza.
RailaOdinga
Why are you yelling? Are you a woman?
is not cartel. Ruto ndio cartel.
Speaker, point of order number 2.
Order number 2.
Mr. Speaker,
You give my time, Mr. Speaker. Yeah, get my time.
Mr. Speaker, Bunge power. This is Bunge viva. This is my point of order. Mr. Speaker, your attention. Mr. Speaker, you are making a ruling.
Yeah.
You are moderating the debate.
That is my work.
Pay attention to my point of order. Mr. Speaker, we cannot come here to doda and to tata, Mr. Speaker. To doda and to tata. Mr.
Comrades power. Comrades viva. We cannot here to insinuate turpitudes, balonies and absurdities. Mr. Speaker, Mr. Speaker, we cannot come here to blackmail the honorable floor. Mr. Speaker, we cannot use bigotries, tirades, and diatribes. Mr. Speaker, Bunge power. Mr. Speaker, Juzi William Ruto, recently when William Ruto in the public domain, William Ruto alisema hivi ubunge, alisema hivi, no, point of order.
Are you on point of order?
This is point of order, Mr. Speaker. Hey, point of order. I'm challenging. Mr. Speaker, recently William Ruto alisema publicly, internationally, alisema if you go to Mukuru kwa Reuben, it's like Europe.
Europe.
It's like Europe.
Yeah.
Yesterday, NTV traveled to Mukuru kwa Reuben.
You are there. Face the camera.
Now they enlightened the situation there. Raw sewage. In fact, raw sewage and shanty. In fact, they used the word shanty town. Shanty town is a chocolate city, meaning ghetto, Mr. Speaker. Ghetto. Can you elaborate that, Mr. Speaker? Between William Ruto and Raila Amolo Odinga, listen.
Wewe nyamaza,
Listen. Let me tell this comrade. Raila Odinga is the Suimoto. Raila Odinga is the sui generis. Raila Odinga, please. Raila Odinga is the Suimoto. Raila Odinga is the sui generis. Raila Odinga is perpetual. Kindly expound.
Thank you.
Pure English, pure English, pure English.
Mr. Speaker, thank you. Thank you for the honorable member, a good friend of mine, Mr. Speaker. Thank you for the information. Mr. Speaker, I want to address on his issue a bit of in within 20 seconds. Nataka nimuulize, anatuuliza kati ya William Samoei Ruto na Mheshimiwa RailaOdinga ni nani mtapeli, Mr. Speaker? Kama wewe umeweka watu kwa barabara na matumaini kwamba gharama ya maisha itapungua na umetoroka. Akiwa Migori, Raila Amolo Odinga aliulizwa na wananchi, akawauliza gharama ya maisha itashuka lini? Raila Amolo Odinga aliwaambia yeye hana uwezo wa kupunguza gharama ya maisha, na yeye alikuwa anawaambia kwamba atapunguza gharama ya maisha.
Number 3, get ready.
Leo hii kama anawaambia kwamba hawezi kupunguza gharama ya maisha, mbona hakuwa anawaambia kwamba gharama?
Order, wewe nyamaza.
Our competitors, we are begging you, can you give William Samoei Ruto time? Wacha afanye mambo yake, mpatie miaka 2, miaka 3, atawaweka vizuri. We will live at the time. Tunataka maisha mzuri, Mr. Speaker, and we are promising you to vote